Biblia inasema toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Haleluya, takatifu na yenye kumpendeza Bwana. Sasa Biblia inasema Yesu akaamsha Petro usiku ili aweze kukesha naye hata sali moja tu. Kwa sababu maombi ya kukesha, maombi ya kufunga ni muhimu sana kwa Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo unataka kumshinda shetani alafu wewe kuanzia tarehe 1 Januari mpaka 31 Disemba wewe kula kula tu. Bwana apewe sifa. Utanenepa na kitambi utakuwa nao, lakini kiroho kila siku utalala kitandani, unajiamukia chini ya kitanda. Kwa sababu huwezi kushinda bila kuwa na maisha ya maombi. Maisha ya maombi ndiyo silaha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na nimepokea ushuhuda watu wengi jana kwamba yale mafundisho yametusaidia. Tumeelewa kumbe lengo la shetani ni kuua maombi. Mara nyingi shetani anaua maombi. Ukitaka kuona adui akitaka kuanza na kanisa, wana maombi au wanakwaya au kamati ya watenda kazi au ni viongozi, mwanzo walikuwa wakikutana wakiomba, wanaomba. Ukishaanza wakikutana, maombi ilikuwa ikianza saa 9, wanakutana saa 8, saa 8:30 wameshaanza kuomba. Lakini ukishaanza kuona sasa wakikutana hiyo saa 8, saa 9 wanaanza kupiga hadithi, alafu mwisho wanasema tumshukuru Mungu tu, tutaomba kesho, jua kwamba adui ndo anaanza kazi yake. Bwana apewe sifa. Alafu baadaye itakufa ya maombi, inaanza nafasi ya kuomba, inaanza kusengea na watu. Hujaona fulani, hujasikia fulani, alafu ndio maisha ya maombi inaondoka. Na maisha ya maombi kishakufa ndio adui anapata nafasi. Kuna mtu apata vizuri? Ndio maana angalia makanisa 100% duniani. Kitu cha kwanza shetani anaua kanisani ni kundi ya maombi. Makanisa yote duniani, simamisha kundi ya maombi, haitakaa miezi mitatu imekufa, matatizo unafufua nyingine inakufa. Ndio maana kuna wakati hata tunaua hiyo makundi ya maombi, tunasema basi kanisa nzima iwe tu kundi ya maombi. Kwa sababu wale ukiweka kwenye kundi ya maombi ndio wenye vyanzo vya matatizo mbalimbali, ndio vyenye kusengenya tena. Bora uwe tu ni kanisa nzima tuwe tu kundi ya maombi. Sema amen. Sema amen. Sema maombi. Sema tena maombi. Sema tena maombi. Angalia jirani yako uso kwa uso, mwambie ikiwa unakimbiaga maombi hauko vizuri. Ukishaona kuanzia leo tukisema tu maombi, mtu anaanza kukimbia, elewa tu. Mwingine atakiwa nyumbani anaangalia saa, muda huu anaomba kwanza. Muda huu bado hajamaliza kuomba. Yeye anasubiri muda maombi kiisha anaingia. Lakini ukiuliza nyumbani kwa anafanya, hafanyi chochote. Wakati mwingine ameshakuja yuko kona fulani tu anapiga hadithi, anasubiri muda maombi kipita, alafu yeye anaingia. Sema amen. Sema amen. Sema jioni ya leo, Bwana Yesu, fufua maisha ya maombi ndani yangu kwa jina la Yesu. Acha nikupe siri kubwa. Mkristo hakui kwa kuombewa. Mkristo anakuwa kwa kuomba. Nakumbuka miaka ya zamani, mtu anaweza kuokoka tu miezi 6, unashangaa anaanza kuongoza kundi fulani. Lakini leo mtu anaweza kuokoka hata miaka 20, anakuja kanisani tu na kurudi, hata kupokea watu hayupo, hata chochote kanisa, kwa sababu mwenyewe ana maisha ya maombi na Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini ukipandisha maisha ya maombi, ndio unaanza kumsikiliza Bwana, ndio unaanza kumtamani Bwana. Ndio maana Yesu siku moja akachukua wanafunzi wake akawapeleka mahali kuomba. Wanafunzi wake walipoona furaha ya maombi, sura ya Yesu ikageuka, uso wake kawa inang'aa. Walipoona ile furaha ya maombi, wakamuuliza Yesu, tufundishe na sisi jinsi ya kuomba. Sema amen. Sasa nilikuwa naongelea maombi ya kujitoa, maombi ambayo mtu unaweza usema leo sina kitu. Kuna watu wengine huko hapa Unafanya kazi sijue kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini unapopata, nasikia Jumatatu wameniambia kuna ni sikukuu. Bwana apewe sifa. Sasa unapopata sikukuu kama hiyo, unasema ndio muda wangu mwafaka, ache leo nisiende popote, kwa sababu ningekuwa kazini, wamenipa sikukuu, nikae kanisani, nifunge, nimtafute Bwana anipe nguvu, kesho niendelee tena na kazi. Mtu mmoja aseme amen. Maombi yangu Bwana, fufue maombi mahali hapa kwa jina la Yesu. Acha nikwambie, maisha ya maombi yakifufuliwa kwako, ukianza kuinuka usiku watu wamelala, wewe unaomba, ukianza kufunga na kuomba, nataka nikwambie hakuna mchawi atakayeishi nyumba unaoishi wewe, hakuna mganga atakayeishi kwenye mtaa unaoishi wewe, kwa sababu wakati wao wanafanya mambo yao, na wewe usiku unasimama unaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwa mtaa, damu ya Yesu kwa nyumba hii, damu ya Yesu jikoni, damu ya Yesu sebuleni. Inawezekana unalala unaamuka kama umepigwa. Kuna watu wengine sebuleni kwako wanakuja kufanya vikao usiku, kwa sababu wewe mwenyewe unalala huna hata muda wa kuomba. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana fufue maisha ya maombi. Kuanzia leo uombe kama hujawahi kuomba, na ukiomba acha mbingu lifunguke, ukiomba acha karama zifufuliwe kwako. Najua kuna watu wana makarama mahali hapa ya kinabii, karama mbalimbali, lakini imekufa tu kwa sababu huna maisha maombi. Lakini ache Bwana afufue maisha ya maombi kwa jina la Yesu. Nasema tena kwa jina la Yesu. Nasema tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Namba 3 sasa. Watu wengi hawajui wanavyoongelea ni pia maombi. Alafu ni maombi ambayo inaweza kufungua mbingu kwa namna ya kipekee sana. Panaitwa maombi ya shukrani na kuabudu. Sema shukrani na kuabudu. Maombi ya shukrani na maombi ya kuabudu. Sema amen. Sema amen. Tuanze kwanza wa Filipi sura 4 mstari wa 6 hadi 7. 6 mpaka 7. Wanaoandika andika moja kwa moja. Pia Zaburi 22 mstari wa 2 hadi wa 3. Zaburi 22 mstari wa 2 hadi wa 3. Alafu pia andika Matendo ya Mitume 16 23 hadi 31. Matendo ya Mitume 16 23 hadi 31. Tusome hizo mistari, hizo vitabu vitatu. Tuanze na Wafilipi sura 4 mstari wa 6 hadi 7.
Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
Msijisumbue kwa neno lolote. Mambo yako ni magumu, mambo yako hayawezekani, mambo yako hayafanikiwi. Biblia inasema katika mambo yote kwa kuomba pamoja na kushukuru. Shukrani inaweza kugeuza hali ya maisha ya mtu. Tusome kwanza afu nitaongea. Twende kwenye Zaburi 22 mstari wa 2 hadi wa 3.
E Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe e mtakatifu, na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli.
Unaketi juu ya sifa ya Israeli. Mahali ambapo Mungu anaketi lazima mambo yabadilike. Unaketi juu ya sifa ya Israeli. Tusome pia Matendo ya Mitume alafu niongee na wewe. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 23.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na
Pale tu Biblia inasema walikuwa wanamwimbia nyimbo za nini? Za kumsifu. Aha.
wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikakatika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikageuzwa, vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Sema amen. Sikiliza niongee na wewe. Mtu mmoja aseme tena amen. Piga tena kelele, sema amen. Sikiliza. Watu wengi hawajui nguvu ya maombi ya shukrani. Wakristo mara nyingi tunaomba sana, lakini leo nataka nikufundishe vitu viwili katika maisha yako. Ya kwanza ni kusifu au kumshukuru Mungu. Ya pili ni kuabudu. Kushukuru ni aina ya pili ya kumomba Mungu bila kujua. Watu wengi waliingia kwenye muujiza wao kibiblia katika kumuinua Bwana. Sikiliza. Israel ikawa imefungwa kwenye ukuta wa Yeriko. Acha nikwambie, Mungu wetu ni wa ajabu, na ninatangaza tena ni wa ajabu. Ikawa imefungwa ule ukuta, hata kama watu wangekuja na nyundo wapige isingeanguka. Lakini Mungu anawapa siri. Akaambia, mkitaka kuona ukuta kuanguka, zungukeni siku sita, msiseme chochote. Muzunguke tu kimya kimya siku sita. Siku ya saba zungukeni tena mara sita kimya kimya, msiseme chochote. Lakini kifika mara ya saba, pigeni kelele, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Pigeni kelele, na mkipiga kelele ukuta utaanguka yenyewe. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Kuna mambo mengine hayaanguki tu kwa sababu umesema Baba nitendee. Kuna vitu vingine vinaondoka kwa kumshukuru. Yesu akafika mbele ya Lazaro. Lazaro akawa amekufa. Yesu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa kwa ajili yangu najua kila wakati unanijibu, lakini siombi kwa ajili yangu, naomba kwa ajili ya wanaonizunguka. Maana Yesu akaja kwa kushukuru. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Kuna wakati mwingine vita vinazidi kwenye maisha yako. Inawezekana umeomba imeshindikana, umefanya hivi imeshindikana. Kuna wakati mwingine acha hizo zote, alafu anza tu kuimba, wewe ni Bwana. Anza kuimba, zunguka, abudu, imba, alafu endelea kumuinua Yesu. Unapomuinua Mungu, ukuta wako utaanguka yenyewe. Biblia inasema Paulo na Sila wakawa gerezani baada ya kupigwa. Unajua mtu yeyote aliyepigwa, kuna wengine amepigwa na magonjwa, wengine amepigwa na matatizo, lakini baada ya kupigwa mtu anakumbuka shida, mtu anakumbuka maumivu. Lakini Paulo na Sila baada ya kupigwa wakaanza kusifu na kuabudu, wakaanza kumuinua Baba, wakaanza kumuinua Mungu. Wakasema, Biblia inasema hawakutengeneza nyimbo za shida. Oh Mungu, kwa nini umeniacha? Mungu uko wapi? Mbona siku? Biblia inasema wakaanza kuimba nyimbo za sifa. Sema nyimbo za sifa.
Unajua mara nyingi wa Kristo tukiwa kwenye shida tunatengeneza kanimbo zetu itusaidie kutoa maji machozi vizuri. Hey, Baba, mbona umeniacha, uko wapi? Maana ile nyimbo ambayo wenyewe ukitengeneza ukiimba unashangaa hata ule uchungu uliokuwa ndani unatoka tu. Nakumbuka mwaka fulani 96 nikaenda kuhubiri kanisa fulani Kinshasa, sehemu moja inaitwa Kambi Vitamini, ilikuwa kambi ya jeshi. Sasa nilikuwa ndo tawi ya kwanza nilianza kuongoza maeneo yale mwaka 95. Za 96 nilikuwa naongoza ibada. Wakati naongoza ibada nikaweka wimbo wa kuabudu, nikamaliza kuabudu nikaingia kwenye kuhubiri. Lakini nilipokuwa naabudu kuna dada moja alilia sana, analia. Mimi naenda kwa Bwana nasema kabisa huyu ametembelewa na Bwana, analia machozi. Nimemaliza kuabudu naingia kwenye neno nakuta bado analia, bado ana uchungu. Nikahubiri baadaye mwisho na ibada nikamwita, mbona dada, toka naabudu mpaka nimemaliza unalia tu? Akaambia, baba acha tu. Unajua ule wimbo ulioweka ni wimbo aliweka siku kaka yangu alifariki. Sasa ulipoiweka tu nikakumbuka kaka yangu siku alifariki. Sasa nikaanza kuona ndo maana nasikia kulia. Kumbe sisi tunafikiri uwepo ya Bwana, kumbe yeye analia maiti. Sema amen. Sema amen. Sasa kuna watu wengine pia akiwa kwenye shida anatafuta kawimbo gani akitengeneza inaweza kumsaidia kulia. Lakini nataka nikwambie, mimi namshukuru Mungu kwa maisha yangu. Unaweza kuomba na mimi sali nzima, wakati mwingine shida zangu nitaiombea kwa muda mfupi, lakini napata muda kumuinua. Acha nikwambie, Mungu akiinuliwa hakuna pepo anaweza kubaki. Mungu akiinuliwa hakuna jini anaweza kubaki. Mungu akiinuliwa hakuna mamlaka inaweza kubaki, kwa sababu akiinuliwa, akikaa kwenye Biblia inasema, hiyo Daudi anasema, ninakuita mchana unijibu, ninakuita usiku unijibu. Kumbe wewe umtakatifu uketie katika nini? Uketie katika sifa. Ndio maana acha nikwambie, Israeli walivyokuwa wakienda vitani, walikuwa wanatanguliza waimbaji mbele, wamebeba matarumbeta, wamebeba maparapanda. Israeli jeshi lote nyuma, walio mbele wanamuinua Bwana, wanamuinua Bwana. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mfalme. Jeshi linakuja nyuma, waliotangulia wanamuinua Bwana, kwa sababu kitu kimoja shetani hawezi kuvumilia ni nguvu ya kusifu. Ndio maana kule mbinguni kazi moja tu tutakuwa nao ni kumuinua Bwana, ni kumuinua Bwana. Ndio maana Biblia inasema Paulo na Sila hawakuwa na funguo ya kufungua milango, hawakuwa na mtu wa kuwasaidia, lakini walipokuwa gerezani, Biblia yangu inasema ya kwamba wakaanza kuomba. Maisha ya watu wengi imeteseka kwa ajili ya misingi. Acha nikwambie, usipobomoa misingi, misingi inaweza kubomoa maisha yako. Usipoharibu misingi, misingi inaweza kuharibu maisha yako. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia, jina lake aliitwa Raheli. Raheli akapata mchumba. Raheli akaanza kusubiri miaka 7 ili akaolewe na mchumba wake. Lakini Raheli alisahau kitu kimoja, kitu kilichoitwa misingi. Biblia inasema ilipofika miaka 7 wakamwita Raheli, wakamwambia misingi ya kwetu, mila ya kwetu haiwezi kukuruhusu uolewe na Yakobo kama dada yako mkubwa hajaolewa bado. Ilibidi kwanza asubiri tena miaka 7. Ndio maana Mungu alipokutana na Musa akamwambia Musa, ninakutuma kwanza kwa Farao, kwa sababu Farao akianguka Israeli watatoka. Sasa acha nikwambie, walipoanza kusifu, walipoanza kuabudu, Biblia yangu inasema misingi ya gereza ikaanza kutikisika. Nataka nikwambie leo tutamuinua Jehova, leo tutainua Jehova, leo tutainua Jehova. Kila misingi iliyochelewesha baraka zako itatikisika leo. Kila misingi iliyochelewesha maisha yako itatikisika leo. Kila misingi inayozuia maisha yako nasema itatikisika leo. Nasema leo, leo, leo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nguvu ya kusifu na nguvu ya kuabudu. Mungu akianza kuinuliwa, kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinafanyika. Biblia inasema misingi ya gereza ikaanza kutikisika. Namba mbili, Biblia inasema milango ikafunguka. Maana milango ya baraka ikafunguka. Na leo tutaabudu Jehova hadi milango yetu yafunguke kwa jina la Yesu. Nasema tutamuinua Jehova hadi milango yetu yafunguke. Nasema hautamaliza mwaka huu ikiwa milango yako imefungwa. Utamaliza mwaka huu milango yako yakiwa yamefunguliwa. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Sio kila mwaka unasema mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu. Acha nikwambie, tumebaki na miezi ya kinabii. Tumebaki na miezi mitatu. Namba 3 ni namba ya kinabii. Namba 3 ni namba ya kufufuliwa. Tuna mwezi wa 10, tuna mwezi wa 11, tuna mwezi wa 12. Lazima milango yako yafunguke. Nasema lazima milango yako yafunguliwe. Nasema lazima milango yako yafunguliwe. Nimekuletea ufunguo leo, ni maombi ya kumuinua Bwana. Ukijua kumuinua Bwana, kuna vitu vitatendeka. Kuna wakati mwingine acha kulalamika juu ya Bwana, acha kulalamika mbona mimi, mbona mimi. We anza kumuinua. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Daudi alipofika mbele ya Goliati alimuinua Mungu, akasema ya kwamba unakuja kwangu na majeshi, unakuja kwangu na silaha, bali mimi siji kwako na silaha. Mimi nakuinulia jina la Bwana la majeshi. Nimekuja kwako na jina la Bwana la majeshi. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Ukijua kumuinua Jehova, kuna jambo litatendeka, kwa sababu anapoinuliwa anakaa kwenye kiti chake. Ana alikuwa bado tasa, Ana akaomba. Acha nikwambie, baada ya kuomba sio kuomba tena, baada ya kuomba ni kushukuru. Ana akaomba, alipomaliza kuomba, nabii akamwambia, mtumishi wa Mungu akamwambia, enenda kwa amani na Mungu ajibu haja ya moyo wako. Ana hajapata mtoto bado, Ana akatunga wimbo. Ana akasema, nilikuwa tasa lakini umenikumbuka, umeondoa aibu yangu, umeondoa shida yangu, lakini bado ni tasa, bado hajapata mtoto, lakini anasema nilikuwa tasa. Acha nikwambie, Ayubu kabla ya kubarikiwa alimuinua Bwana. Ayubu akasema ya kwamba masikio yangu yalisikia habari ya Bwana, lakini sasa macho yangu yameona. Wakati anaongea maneno yale, bado yuko kwenye shida, bado yuko kwenye maskini. Ayubu anasema, mtetezi wangu najua ya kwamba bado yuko hai, bado yuko hai. Hakulalamika juu ya Bwana, anaendelea kumuinua Bwana. Anamwambia mke wake, kama Bwana alitupa haya, anaweza pia kuruhusu, lakini ninachojua mimi, mtetezi wangu bado yuko hai. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, haijalishi unakopitia, haijalishi maisha unakopitia, bado mtetezi wako yuko hai. Watu ndio wamekutupa, watu ndio wamekusahau, watu ndio wamesema wewe si chochote, lakini bado mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai. Acha nikwambie, kuwa peke yako haimaanishi kwamba huna Mungu. Ayubu, acha nikwambie, Yusufu ndugu zake wakamtupa. Acha nikwambie, watu wote, familia nzima wakamwacha Yusufu peke yake. Jambo la pili, wakamvua na nguo. Kuna watu wamevuliwa nguo, lakini nataka nikwambie, wasingekuvua nguo usingevalishwa nguo Ikulu. Wasingekuvua nguo usingevalishwa nguo. Ilibidi uvuliwe nguo ili Bwana akuvalishe nguo. Watu wote wakamtupa Yusufu. Nataka nikwambie, kuna wakati mwingine kwenye maisha yetu Bwana anatutenga na watu wengine kwa sababu tufikie hatima yetu. Yusufu asingetengana na ndugu zake, asingefika kwenye hatima. Kuna watu wengine usipotaka kuachana nao, Bwana mwenyewe ataamua hata kwa maumivu atakutenganisha nao ili akupeleke kwenye hatima.
Ndio maana kila kutenganishwa usilie kwa maisha yako. Kuna watu wengine anapoondoka, nasema kila wakati kuna kanuni moja kwenye maisha. Acha nikwambie, unafika njiani unakutana na mtu ulikotoka akuwepo, umekutana naye njiani, mnaendelea kuenda, baadaye naye anasema mimi nakuacha, anaondoka. Unaanza kulia. Kwa nini ulie? Ulikotoka hakuwa na wewe. Kama aliunganishwa na wewe kwenye njia, kuna mwingine mbele yako ni tajiri kuliko yule, ni wema kuliko yule, ni mwema kuliko yule. Kama huyu aliunganisha na wewe njiani, kuna mwingine mbele yako ataunganishwa na wewe. Ninakwambia jioni ya leo, ninakwambia jioni ya leo, kuna watu wengine ambaye Bwana atakuunganisha nao kabla ya mwaka huu kuisha, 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 kabla ya mwaka huu kuisha. Kuna watu wengine Bwana atakuunganisha nao, Bwana atakuunganisha nao, alafu baadaye wakija kukutana na wewe tena hawatakukuta waliko kuacha. Ninatangaza kwa jina la Yesu, adui zako hatakukuta aliko kuacha. Nasema hatakukuta aliko kuacha. Yeyote aliyetengana na baraka zako, ametengana na maisha yako, ametengana na wewe, nasema hata kukuta alikokuacha. Walimwacha Yusufu anaondoka kwa aibu, ana nguo, nani angemvisha nguo? Lakini walipokutana na Yusufu walistuka, wakamkuta ikulu. Ninatabiri juu ya maisha yako, ninatabiri juu ya maisha yako, ninatabiri juu ya maisha yako, hawatakukuta walikokuacha, hawatakukuta walikokuacha. Nasema hawatakukuta walikokuacha. Kuna mtu Bwana atakuunganisha naye. Mimi nasema kila wakati umetupwa lakini umeunganishwa. Unaweza kutupwa na watu ili Bwana kuunganishe na watu wengine. Unaweza kutupwa na watu ili Bwana kuunganishe. Yusufu asingetupwa asingefika ikulu. Kuna watu wengine usingetupwa usingefika uliko sasa. Ndio maana Biblia inasema wakabeba mtu aliyekufa wanaenda kumzika. Walipokuwa wanaenda kumzika, wakafika njiani, wakafika makaburini, wakakuta kuna jeshi la adui inakuja nyuma. Wakaanza kusemezana, huyu kibiashara amekufa, huyo kihuduma amekufa, huyo kwenye ndoa amekufa. Basi kwa sababu ameshakufa, kuna adui anakuja, ache tumtupe tu alafu sisi tukimbie. Biblia yangu inasema wakati wanamchukua yule mtu wanamtupa, akaangukia mifupa ya Elisha, upako ikamgusa, akarudi tena mzima. Wale waliokutupa unaunganishwa leo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali popote umetupwa, umetupwa na ndugu, umetupwa na familia, lakini Bwana anakuunganisha. Unajua Yusufu alivyokuwa kwa baba yake, hakuwahi kuwaza kama kwa maisha yake angeingia kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Lakini Yusufu hata nguo ya kuvaa alikuwa anatengenezewa na baba yake, hata chakula alikuwa anapewa na baba yake. Lakini Yusufu alipotupwa anajikuta kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Kituo cha kwanza ambaye Yusufu aliingia ilikuwa kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Ndio maana Yusufu alipotupwa gerezani, hakutupwa gereza ya kila mtu, alitupa kwenye gereza ya wafanyakazi ya wakuu, ya wafanyakazi ya waheshimiwa. Ninatangaza juu ya maisha yako, mahali ambapo umetupwa, ache Bwana kuunganishe, ache Bwana kuunganishe, ache Bwana kuunganishe, ache Bwana akuunganishe. Ninatabiri juu yako, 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 ninatabiri juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Napenda misali inasema hivi, kuna Tumaini juu ya mti, zidi unavyoikata inakuwa tena. Unajua kuna mti ambaye kabla iende vizuri lazima uikatekate tena vizuri ili iendelee kupenya. Ninakwambia maisha yako yanapenya mahali, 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 maisha yako yanapenya mahali. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Haleluya. Sio kwa nini Bwana ananipeleka upande huu. Lakini acha nikwambie, unajua katika maisha kuna vitu vinafanya mtu akuache. Kitu namba moja, kwa sababu mtu hajui kesho yako. Unajua Yesu alipofika msalabani, wanafunzi wa Yesu walijua imekwisha, tuliyemtegemea imekwisha, wakasema tuondoke wote. Lakini kuna mtu hata dakika za mwisho bado alikuwa na kama tumaini, aliitwa Petro. Wengine wakasema huyo Yesu tulimtegemea, kumbe hata yeye anaweza kuuawa namna hiyo. Wakauliza wengine, kila mmoja akakimbia kwa sababu hawakujua kesho. Hawakujua kwamba mateso ya Kristo haitakuwa miezi, haitakuwa wiki kadhaa, haitakuwa miaka, lakini siku mbili tu, ya tatu atafufuka. Lakini hawakujua, wakashindwa kuvumilia ile siku mbili tu, kumbe hakujua siku ya tatu lazima angefufuka. Kuna watu hawajui kesho yako, lakini nakwambia kesho yako inakuja, kesho yako inakuja, kesho yako inakuja. Biblia yangu inasema ya kwamba kuna watu watatu ambao walikuwa na ukoma, watu wanne, taifa ikawatupa, familia yao ikawatupa, kwa sababu hawakujua kesho yao, kila mtu akawatupa. Kumbe wale watu wanne walikuwa na majibu kwa ajili ya nchi, walikuwa na majibu kwa ajili ya taifa. Lakini kuna siku Biblia inasema wakaingia kwenye kambi ya wageni, wakakuta kuna chakula, wakala wakashiba, kwa sababu hawakuwa na wivu ndani yao, hawakuwa na chuki ndani yao. Wakakumbuka waliowatupa, wakasema kuna watu walitutupa, tukila wenyewe sio nzuri, acha tuwakumbuke. Biblia inasema walipopeleka habari njema kwamba tumekutana na chakula, watu wakasahau ya kwamba walikuwa wenye ukoma, kila mmoja akaungana nao. Acha nikwambie, kuna utukufu inakuja juu yako. Watu watasahau madhaifu yako, watu watasahau kwamba hujui Kiingereza, watu watasahau kwamba hujui lugha, watu watasahau kwamba hujui kuvaa, watu watasahau kwamba ulitoka kijijini, watu watasahau ulikotoka. Kuna utukufu itakuja juu yako. Kila mmoja alikuwa akiuliza nini chakula, anasahau ana ukoma, anamshika kwenye mkono, twende. Mwingine akiuliza kuna nini chakula, anasahau ana ukoma, wanawashika kwenye mkono. Linatangaza kwa jina la Yesu, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umefika. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Mpe jirani yako high five, mwambie ni wakati wangu. Mpe tena high five, mwambie ni wakati wangu. Ukiona eleweka eleweki, tafuta anaeleweka, mwambie ni wakati wangu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Wakikuuliza siri yako nini, waambie wakati wengine walipaniki, sisi tulimkimbilia Bwana. Wakati wengine walikimbia, sisi tulikimbilia Bwana. Wakati wengine waliogopa, sisi tulikimbilia Bwana. Kwa sababu Biblia inasema anayemtegemea Bwana hawezi kamwe kupata haya, hawezi kamwe kupata aibu, hawezi kamwe kuchanganyikiwa. Inatangaza juu ya maisha yako kwa Kuwa umetegemea Bwana, Jehova amekuona, Jehova amekuona, Jehova amekuona, Jehova amekuona, Jehova amekuona. Niko hapa kutangaza wakati mpya, niko hapa kutangaza wakati mpya. Ni wakati wa Jehova, ni wakati wa Jehova, ni wakati wa Jehova. Watu watakuuliza nini kimetendeka, utamwambia Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Kuna jambo linatokea, linatangaza juu yako. Wakati wa machozi imekwisha, wakati wa kulia imekwisha, wakati wa mateso imekwisha. Ni wakati wa Jehova, ni wakati wa Jehova. Historia yako, historia yako, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Bwana anafuta aibu yako, Bwana anafuta aibu yako. Utaonekana tena mbele za watu, utaonekana tena mbele za watu. Ninaona Bwana akivisha watu nguo, akivisha watu nguo. Upo nguo ya utukufu, upo nguo ya utukufu. Naona Bwana akivisha watu nguo. Ulitoka hapa, uliingia hapa ukiwa umevuliwa nguo, ukiwa umevuliwa nguo, lakini unapotoka hapa Bwana atakuvisha nguo, Bwana atakuvisha nguo mbele ya familia yako, mbele ya mtaa wako, mbele ya watu wako, mbele waliokujua. Bwana atakuvisha nguo. Ipo nguo ya utukufu, ipo nguo ya heshima. Rekebayandarabashike. Ipo nguo ambaye Bwana anakuvisha leo, anakuvisha leo. Yekelinda la baba, yokoli baba baba, yanda yabakuri yabaseke. Haleluya, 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 haleluya. Reke bayanda maseke. Yokobo shika yanda ya baba. Zunguka, inua mikono juu. Inua Jehova, inua Jehova, inua Jehova, inua Jehova, inua Jehova, inua Jehova, inua Jehova. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Muinue, muinue. Nenda paka getini, nenda paka getini, nenda paka kwenye ukuta, zunguka kila kona, zunguka kila kona, zunguka kila kona, zunguka kila mahali, zunguka, zunguka, zunguka. Muinue Jehova, muinue, muinue, muinue. Hey! Ya baba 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 baba. Ika ya baba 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 baba. Indala baba baba baba. Yokori baba baba baba. Yekerebe kanta ya baba. Yokori baba baba baba. Yandala bakori ya bakanta baba. Ikori baba baba baba. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Bwana wa mabwana. Kari ya baseke iko masaka yaba rikobo shakayama ye rike yanda ya baba oya baba seke de bebe ikele bebe bebe sakorobo shika yanda ya bakura baseke. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, ya baba saka ya baba. Hakuna kama Mungu wetu. Hakuna, hakuna, hakuna. Le, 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 le. Iko basaka ya basoko. Inele be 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 be. Ikayande bo shaka ya baseke. Le, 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 ndara baba. Le, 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 le. Ukimaliza kuzunguka ingia ndani. Endelea kumwinua huyo Jehova. Ndara baba. Le, le, le. Unapokuja njoo kwa madhabahu moja kwa moja, inua mikono juu. Lile. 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 Unapokuja kwa madhabahu endelea kumuinua. Lile. Bwana, wewe ni Bwana. Power. Wewe ni Bwana.
Karia baba baba. Hey ya baba. Rika ya baba. Ke. Riaba sokoya. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Ah, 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 ah. Hey. Wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna. Hakuna. Yesu mwenyewe ameshuka. Yesu mwenyewe ameshuka. Bwana ananiambia amekukumbuka. Bwana ananiambia amekukumbuka. Una utukufu mkubwa sana kwa maisha yako, lakini adui alikupiga vita usiweze kuona utukufu huo. Naona kuna uchungu mkali kwenye moyo wako, lakini Bwana leo amesema amekuona. Amesema amekuona. Amesema amekuona. Mungu ameshuka kwa waliodharauliwa, kwa waliodharauliwa. Bwana ameshuka. Hautaona machozi yako tena. Hautaona machozi yako tena. Hautaona machozi yako tena. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Wamisri uliowaona jana hautaona tena. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Uweza wake ni wa ajabu. Uweza wake ni wa ajabu. Rikaba yakawosike. Kumbuka binti huyu. Kumbuka binti huyu. Kumbuka binti huyu. Na kutoka madhabahu ya ukoo wenu, ya baba yako, ya babu zako, ya familia yako. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Pokea utukufu. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Ishi utukufu. Bwana anakutembelea pale walikuweka. Bwana kuutoe kwa ajili ya utukufu wake. Pokea utukufu. Pokea utukufu. Pokea utukufu. Utukufu nashuka. Utukufu nashuka. Utukufu ya Bwana utakaokupa ndoa, utakaokupa maisha utakaofaa kwa ajili yako. Pokea neema hii. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Yake ya bosaka. She. Wo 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 wo. Lile. Leli. Hey. Kariabo. Lile. Shaya baba. Ike. Sayabo shakayaba. Ikabo sandaya baba. Rekeba yandorobo shikaya baba. Yokori baba baba. Yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza kupambana, inawezekana, lakini kuna vitu ambavyo umefika mwisho, kwa akili yako haiwezekani. Ndio nakuhitaji watu wangu. Unaamini nikikuombea leo Mungu atavigeuza viwezekane? Naona mikono ya Bwana kwa. Kuna binti moja yuko hapa ana tatizo kubwa ya kifamilia ambaye hakuna anayepokea simu yake tena wala kumpigia. Lakini naona atatafutwa, atatafutwa, atapigiwa simu. Funga macho na mikono juu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo, usilo. Haleluya, je. Amina maneno hayo unapoimba. Tunapoimba ukiona mtu ameanguka mwache. Je, kuna imba kutoka ndani ya moyo wako. Kabla hata niombe maneno haya itakuwa muujiza wako. Funga macho, imba. Mwone Mungu mbele yako. Mwone Mungu mbele yako. Haleluya, je.
Haleluya. Shaya wakurabasi. Utazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hana kabila, hana dini. Haleluya. Jeku neno gumu. Haleluya. Usilo oje kuna okuna neno kun neno usilo usilo. Oh, haleluya. Nasikia nguvu kubwa ya Bwana. Funga macho na mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Neno lako linasema niite wakati wa mateso, nami nitakuitikia, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Neno lako linasema hakuna neno lisilowezekana kwako Bwana. Imeandikwa, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako, nimelemewa, unijibu leo. Shida yangu imekuwa kama bahari, wewe uliyepasua bahari, na mimi leo nimekuja kwenye bahari yangu, kwenye bahari yangu, fanya njia, fanya njia kwenye bahari ya maisha yangu, fanya njia, fanya njia kwenye bahari yangu, fanya njia. Nikitoka hapa nishuhudie Mungu liye hai, Mungu liye hai, Mungu liye hai. Bwana Yesu, fanya njia leo. Majibu yangu siyo kesho, majibu yangu ni leo. Majibu yangu siyo baadaye, majibu yangu ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Bwana Yesu, nipe ushuhuda, nipe ushuhuda. Ninatamka Jumapili na mimi pia nipande kwa madhabahu nishuhudie uweza wako, uweza wako. Bwana Yesu, nishangaze, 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 nishangaze kwa jina la Yesu. Geuza kisichowezekana kuwezekana, geuza kisichowezekana kuwezekana.